Qui le cherche. Aïe, aïe, aïe. Dans ma détresse, j'ai crié à l'Éternel. Dans ma douleur, j'ai parlé à mon papa. Et il n'est pas resté indifférent à ma requête. Et il ne m'a pas donné le dos comme le monde le fait souvent. Eh oh. Dans ma détresse, j'ai crié à l'Éternel. Dans ma douleur, j'ai parlé à mon papa. Et il n'est pas resté indifférent à ma requête. Et il ne m'a pas donné le dos comme le monde le fait souvent. Il m'a vu, il m'a tendu la main, il m'a dit ne t'inquiète pas. Il m'a vu, il m'a tendu la main, il m'a sorti de cette fosse. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Yeah. Rémunérateur de ceux qui le cherchent, l'abri de sans force, tu es le repos de mon âme, mon havre de paix. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Rémunérateur de ceux qui le cherchent, l'abri de sans force, tu es le repos de mon âme, mon havre de paix. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Oh mon Jésus, tu es tellement bon.
Mama, tunaona furahi sana siku ya leo. Hatujui neno gani unaweza kuambia watu ambayo imekufanya ufurahie hivi.
Ya leo ni siku ya furaha sana. Ni siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu. Ya na tunamshukuru Mungu kuona leo tumefikia siku ya harusi ya dada yetu fie wangu. Tunamshukuru Mungu sana. Ya kwa yote tumepitia, lakini Mungu amesimama upande wetu, amekuwa anatuwezesha katika yote.
Okay. Mama, unajua mtu yeyote ambaye ataiona hii video kuna neno ambalo atapenda lisikie. Neno hilo tu ni kusema ushauri gani au neno la mwisho ambalo namwambia mtoto kwa sasa hivi, kwa sababu najua anakwenda hata arudi tena hapa, ila anakwenda straight kwanza maisha yake mapya.
Ya shauri ambayo naweza sema kwa afya wangu ni kumtakia tu ndoa njema, namtakia mpende mume wake, amtii, ajue kuomba msamaha, na mwanamke kila mara anashukaga mbele ya mwanaume, asiwe wa kuongea sana, amheshimu mume wake katika hali zote. Nao mwanamke mwenyewe anajua kuvumilia katika raha, katika shida, katika magonjwa, ajue kuvumilia, na katika yote atosheke na kile kyote kenye wanake iko nacho. Asiwe na pupa ya maisha, atulie na Mungu atawasaidia.
Okay, asante sana. Sasa dada yetu, na nadhani umemsikia mama jinsi ameongea, sijui unachukuliaje maneno yake.
Maneno yake naisikia na mimi nafurahia kwa shauri, napenda sana kabisa. Nashukuru kwa ile nitatii, nitaheshimu vyote.
Okay, sawa kabisa. Tunashukuru sana. Bwana, tunamuona kuna mwenye dada yetu hapa. Labda naye atatuambia kama ni dada Muhya, dada yake na Muhya au sijui ni rafiki. Mimi ni mtu wa kuuliza sana, ila sorry kwa hilo.
Asante kwa ulizo, na mimi nashukuru kama vile mama wa ndoa wa fie wangu Latifa. Nashukuru kabisa kwa kutufikisha kwa siku ya leo. Ilikuwa kabisa yo vigumu kwetu, lakini tunashukuru Mungu kwa yote, kwa maana ilikuwa muda mrefu tulikuwa subiria siku hii. Na tunasema tena asante kwa mama mzazi, mama Feza, mama Pasta ambao alimpokea mtoto wangu mwenye nashimamia leo. Yaani Mungu endelee na mbariki na Mungu endelee na mzidishia na kumpatia moyo wa upendo kama hiyo kwa kulea wengine, na isikuwe tu kwake bali ikuwe kwa wengine. Asante sana.
Le repos de mon âme, mon arbre de paix, oh mon Jésus, tu es tellement bon.
Yako iwe juu yetu mwanzo na hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaacha nafasi kwa waimbaji kuleta wimbo na couple yetu inaenda kuingia kanisani.
We leave this moment for the singers to bring a song.
Hey, let me see you dance. Come on. Hey. Hey. Come on. Hey. Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say, hey. Baba amesema ndio. Oh, ameamua. Hey, hey. Baba amesema ndio. Oh, hey. Let me see you dance. Come on. Hey. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Oh, aliyosema atalifanya, tumemwamini kwa mambo mengi. Oh, Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua. Hey. Baba amesema ndio.
Keti chini.
We're going to ask for couples to be seated.
Kisha kanisa nalo tunaketi.
Then the church, you may all be seated.
Bwana Yesu awezesha ili kufikia siku hii ya leo.
Who God has graced them to be on this day.
Kwa hiyo ni siku kubwa ambayo hawataisahau kwenye maisha yao, ya furaha ambayo Bwana amewapatia.
It's a great day that they will never forget, of great joy that God has given them.
Kwa hiyo jameni, wanapendeza.
Indeed, they are beautiful.
Piga hata vigelegele kwa ajili yao.
Make some noise, man.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi bila kuchukua muda, acha tusome neno la utangulizi
Without wasting time, we're going to read the opening message.
katika
Proverbs.
Mithali
Proverbs
sura yake ya 19
19,
mstari wake wa 14.
verse 14.
Amen.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara.
Biblia iko wazi kwamba nyumba na mali
The Bible is open that the houses and riches,
baba huwa ni kazi yake kuprovide kwa watoto.
it's the right for the child to inherit.
Amen, amen. Lakini kwa nafasi ya mke mwema
But when it comes to the good wife, it's not his position.
sio nafasi yake, ni Mungu pekee huwa anampa,
It's God himself. In this world that we're living,
ambao unakuwa wenye kuchanganya kidogo.
that is very, very confusing.
Vijana muwe angalisho sana.
The youth, you have to be careful.
Bwana asifiwe sana.
Glory to God.
Katika kuchagua, wengine wanatafutia hata kwenye Facebook, mke yuko Canada, yuko wapi, anachati naye, anaona tu rembo na posti picha, anasema ndio mke huyu.
When choosing, others are looking on Facebook, checking in Canada. They're chatting on WhatsApp. You just see a beautiful woman and you say, this is the wife.
Karibu sana kumkaribia Mungu wakati wa kuoa kwako.
You have to try your best to seek God's attention so that you may not marry.
Amen, amen. Usije ukaoa jini. Mungu akusaidie sana.
Amen.
Mkaribie Mungu sana, kumwita Mungu akuongoze.
We may have to approach God and ask God to lead us.
Wengine wanakuja kuomba Mungu, walishaona na walishapenda, ndio wanaomba Mungu.
Others come to pray to God when they've already found a person that is.
Mtanguliza Mungu, Mungu atakuongoza kwa mke mwema ambaye anaifaa.
But when you let God to lead you and God to lead you to find the right person, because in this life, if someone marries the wrong person or to marry the wrong person,
Maana kwenye maisha haya mtu akioa vibaya, ukioa vibaya, yaani unaingiza balaa kwenye ndoa, kwenye maisha yako.
you are bringing a big problem in your life.
Lakini ukioa vizuri utaenjoy, utafurahia Bwana katika ndoa.
But if you marry good, you will enjoy. You will really rejoice.
Amen, amen. Kwa hiyo ni mzuri tumtangulize Mungu ili kwamba tusaidie na kutuongoza katika kuoa.
Therefore, we need to allow God to lead us so that He may help us.
Mungu atubariki katika neno lake Kristo.
May God help us.
Amen, amen.
Amen.
Tutakuwa muda mzuri
We are at a good time of welcoming.
wa ukaribisho. Tutaacha nafasi hii kwa mchungaji ili kuleta ukaribisho.
We're going to leave this moment to the shepherd to bring welcoming.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Kuna kijana mmoja aseme amena.
Is there any youth to say amen?
Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja aseme amina.
Is there?
Yesu ni Bwana. Ametenda mambo makubwa mwanadamu hawezi kueleza. Imba sasa. Imba na kupatia dakika moja.
Ametenda mambo makubwa mwanadamu asielewe Baba. Oh, ametenda mambo makubwa mwanadamu asielewe Baba. Oh, hayolele, e Baba tenda elele, eyolele.
Maisha sikia njala.
Are you guys hungry?
Hakuna vya njala hapa.
There is no hunger.
Tuna furaha kubwa sana kuona ndugu Alexi pamoja na dada Eveline wanafikia siku ya leo.
We have a great joy to see Brother Alex and his wife Evelyn to reach this day.
Wamama walio hapa wapige vigelegele kwa utukufu wa Kristo Yesu.
The mothers who are here can clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Tunasema ndugu Aline, karibu sana na Mungu awabariki.
And Sister Evelyn, welcome, and may God bless you.
Haleluya.
Amen.
Tunakaribisha familia ya Alexi kama iko hapa.
We welcoming Alex family.
Familia ya Alexi watasimama.
Alex family.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya. Yesu ni Bwana.
Jesus is God.
Hii ngambo hakuna wanapiga vigelegele kutoka kanisa la Delft.
Pastor from Delft,
Tunakuwa naye hapa, tutakwenda kumwomba hata kama ni ngambo ya familia, lakini kwa sababu ya huduma ya kazi ya Mungu atasimama pia, tumkaribishe.
we have him here. We're going to ask him, even though he's part of the family, but because of the work, he may stand so that we may welcome him.
Haleluya! Piga mikono kwa utukufu wa Kristo Yesu. Yesu ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Karibu sana mchungaji. Amani ya Kristo pamoja nanyi.
Haleluya.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe. Na pia hakukuja peke yake, tunaona yuko pamoja na mzee, atasimama naye ili tumkaribishe kwa utukufu wa Kristo Yesu.
He did not come alone. We see that he has the elder. He may come so that we may welcome him.
Piga mikono kwa utukufu wa Kristo Yesu.
Yeah.
Yesu ni Bwana. Karibu sana. Mungu awabariki.
Welcome, welcome.
Amena. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Tunaleta ukaribisho kwa wapare.
We bring a welcome to
Watasimama nao ili tuwakaribishe. Mungu atubariki sana. Haleluya. Moja nasi. 1, 2, 3. Jambo wa ndugu, amani kwenu. Mupe aliye karibu na wewe mkono wa amani, umwambie Kristo anakupenda na anakujali kwa ajili ya harusi hii. Mungu atubariki. Amen.
that you will never forget.
Ndiyo, kwa kuwa Bwana amekusudia siku ya leo
For God has planned it to be like this, for them to be united.
hao waunganishwe, basi tutaacha nafasi hii kwa kwaya kuimba.
We're going to leave this moment for the choirs.
Kwaya ya Good News itaimba wimbo mmoja na Reve wimbo mmoja.
Good News Choir to sing one song and Revere Choir one song.
Amen, amen. Karibu sana kwa waimbaji na Mungu awabariki.
Watu wote waiheshimu ndoa, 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 ndoa ni mpango wa Mungu.
Kwa baba na wa mama sikia, na nyinyi muiheshimu ndoa.
Watu wote waiheshimu ndoa, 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 ndoa ni mpango wa Mungu.
Baba Mungu sikia, na wewe uheshimu ndoa.
Watu wote waiheshimu ndoa, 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 ndoa ni mpango wa Mungu.
Na nyinyi vijana sikieni, kweli muiheshimu ndoa.
Watu wote waiheshimu ndoa, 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 ndoa ni mpango wa Mungu.
Wasema nyinyi kweli sikia, kweli muiheshimu ndoa.
Watu wote waiheshimu ndoa, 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 ndoa ni mpango wa Mungu.
Kanisa nzima sikieni, na nyinyi muiheshimu ndoa.
Watu wote waiheshimu ndoa, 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 ndoa ni mpango wa Mungu.
Safari ye, safari ye, safari yenu.
Safari yenu mmeanzisha leo mbele za Mungu na sisi mashahidi.
Safari ye, safari, safari yenu.
Safari yenu mmeanzisha leo mbele za Mungu na sisi mashahidi. Maji yakimwagika
Hayazoleki tena,
maji yakimwagika kaka yangu,
hayazoleki tena,
maji yakimwagika,
hayazoleki tena,
maji yakimwagika dada yangu,
hayazoleki tena,
maji yakimwagika,
hayazoleki tena,
maji yakimwagika kaka yangu,
hayazoleki tena,
maji yakimwagika,
hayazoleki tena,
maji yakimwagika dada yangu,
hayazoleki tena.
Wenyewe kuwa mtapendana kwa shida na raha, kuwa mtapendana
Mpaka kifo
kiwatenganishe,
mpaka kifo jamani,
kiwatenganishe,
mpaka kifo,
kiwatenganishe,
mpaka kifo wapendwa,
kiwatenganishe. Mwambie I love you baby,
I need you,
mwambie I love you baby,
I need you,
mwambie I love you baby,
I need you,
mwambie I love you baby,
I need you.
mwambie nakupenda mpenzi wangu,
Nakuhitaji,
mwambie nakupenda mpenzi wangu, macho yako ni kama ya ua, mwambie macho yako ni kama ya ua, mwambie shingo yako ni kama mnara wa Daudi, shingo yako ni kama mnara wa Daudi,
nakuhitaji, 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 nakuhitaji,
mwambie nakupenda mpenzi wangu,
nakuhitaji,
mwambie nakupenda mpenzi wangu.
nakuhitaji. Mpendane, watu wasiwaingilie, watu wa nje wasijue siri zenu. Mpendane, watu wasiwaingilie,
Watu wa nje wasijue siri zenu. Mpendane wandugu, mpendane, watu wasiwaingilie, watu wa nje wasijue siri zenu. Mpendane, watu wasiwaingilie, watu wa nje wasijue siri zenu.
Usipe mtoto mapenzi ya mume, usipe mtoto mapenzi ya mume. Tofautisha mapenzi ya mtoto, tofautisha mapenzi ya mtoto na mume wako dada. Mwambie I love you,
Baby, I need you.
Mwambie I love you,
Baby, I need you.
Go to me like everybody.
I love you, baby.
Go to me like everybody.
I love you, baby.
Go to me like everybody.
I love you, baby.
Go to me like everybody.
I love you, baby.
Mwambie I love you,
Baby, I need you.
Mwambie I love you,
Baby, I need you.
Go to me like everybody.
I love you, baby.
Go to me like everybody.
I love you, baby.
Go to me like everybody. Go to me like everybody.
I love you, baby.
Mungu awabariki,
Kuishi kwa amani,
Mungu awabariki,
kuishi kwa upendo,
Mungu awabariki kaka yako,
kuishi kwa amani,
Mungu awabariki dada yako,
kuishi kwa upendo,
Mungu awabariki,
kuishi kwa amani,
Mungu awabariki,
kuishi kwa upendo,
Mungu awabariki kaka yako,
kuishi kwa amani,
Mungu awabariki dada yako,
kuishi kwa upendo,
Mungu awabariki,
kuishi kwa amani,
Mungu awabariki,
kuishi kwa upendo,
Mungu awabariki kaka yako,
kuishi kwa amani,
Mungu awabariki dada yako,
kuishi kwa upendo,
Mungu awabariki Maelfu ya wanawake umemchagua toka maelfu ya wanawake, umpende huyo ndiye wa milele wako, umpende huyo ndiye furaha yako, umpende huyo ndiye zawadi yako, umpende huyo ndiye wa milele wako, umpende huyo ndiye zawadi yako. Watoto wetu nawatakia amani, nawatakia amani ndani ya ndoa yenu, nawatakia amani ndani ya ndoa yenu. Mungu awabariki vijana wetu, Mungu awabariki watoto wetu, Mungu awabariki vijana wetu, Mungu awabariki watoto wetu. Nawatakia amani, nawatakia amani, nawatakia amani, nawatakia amani. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki wetu.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Siyawasikia. Siyawasikia. Twende. Hongera ye kwenu vijana wetu yo yo yo. Hongera yo kwenu vijana wetu yo yo yo. Yo hongera yo yo kwenu vijana wetu yo yo yo. Hongera yo kwenu vijana wetu yo yo yo. Hongera yo yo kwenu vijana wetu yo yo yo. Hongera yo yo kwenu vijana wetu yo.
Hiyo tutakwenda kutoa changizo
Therefore, we're going to give our offerings
kwa ajili ya wapendwa.
for our brethren.
Amen, amen. Tutaalika vijana, kanisa lote tuwe wima.
The whole church, you may stand.
Sasa tupatie nyimbo na tutoe changizo
Brother Shams can give us a song.
kwa ajili ya wapendwa.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Jamani, Yesu
Kwa wakati amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya
Mambo makubwa wanadamu hawakuelewa Baba.
Tena, tena, tena.
Alitenda mambo makubwa wanadamu hawakuelewa Baba.
Tena, tena, tena.
Alitenda mambo makubwa wanadamu hawakuelewa Baba.
Tena,
Tena Baba.
Tena,
Alitenda mambo ya ajabu wanadamu hawakuelewa Baba. Acha wivu. Anaonekana kwa confusion. Just bwana kwa. Anaonekana kwa confusion. Alitenda mambo ya ajabu wanadamu hawakuelewa Baba. Alitenda mambo makubwa wanadamu hawakuelewa Baba.
Haleluya.
Amen.
Anatosha Bwana. Tunaweza tukaketi.
We may be seated.
Tunaacha nafasi kwa mzee Rafaeli kuomba kwa ajili ya matoleo.
We leave this moment
Baba, tunakushukuru tukisema asante kwa neema hii ambayo imetukusanyisha Baba katika jengo hili kwa ajili ya harusi na sherehe ya watoto wetu. Baba, tazama sasa wana wako wamegusa mikono mifuko yao na kukutolea Baba yangu. Ninaomba kwamba ubariki huyu yeyote ambaye amenyosha mkono kuleta mchango kwa ajili ya harusi hii. Acha umbariki na umzidishie maradufu mahali ambapo ametoa. Bariki kazi zake, bariki familia yake. Katika vyote avifanyavyo Baba, ninaomba kwamba baraka zako zimiminike kwake. Katika jina la Yesu Kristo naomba hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio tutakwenda kutulia ili twende kusikia neno la Mungu.
We will be quiet so that we may listen to the word of God.
Tutaacha nafasi hii
We're going to leave this moment
kwa Evangelist Felix kuomba Mungu kwa ajili ya neno.
to Evangelist Felix to pray for the word.
Karibu.
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama kwa ajili ya kutimiza agano lako. Tunajua ni muda ambapo ushauri wa neno lako kwa ajili ya harusi ambayo umekwenda kuona vyema ya kwamba siku ya leo ifikie kipindi kama na hiki. Baba, tunakwenda kumleta mhubiri ambaye ni chombo chako katika vitanga vya mikono yako. Tuamini ya kwamba sauti yake siyo sauti yako, lakini wewe ndani yake utazidi kujidhihirisha. Acha ushauri wako upate kufika kwa wanandoa, hata kwa wale ambao tayari wamekwisha kuingia katika ndoa na kudumu miaka. Baba, tunaamini ya kwamba kwa wote watazidi kupokea ushauri kutoka kwako. Acha neno lako lipate nafasi ndani ya moyo wa kila mmoja, na shetani atawanyike kabisa mahali hapa, ili neno lako liende kupandwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia Kristo.
We praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord.
Watu ni kama tumechoka kabisa.
People are like tired.
Leo ni siku ya furaha.
Today is a joyful day.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya furaha.
Today is a joyful day.
Tunapoona wapendwa wanakuwa mbele zetu katika safari yao walioianza, leo wanakwenda kuifikisha mwisho.
When we see our beloved to be before us, to the journey that they started, today they're going to end it.
Na ndio maana leo tunakuja na neno inasema upendo.
Today we come with the words that says love.
Haleluya.
Amen.
Kama tuko hapa leo ni kwa ajili ya hawa watu.
If we are here today, it's because of these two. It's for the sake of these two.
Mwanzo kabisa
The beginning
wa jambo hili,
of this thing,
ndugu Alex alikuwa anatembea
our beloved Alex was walking
akamuona dada Eva.
and he saw the sister Eva.
Neno la kwanza alisemaga,
The very first word that he spoke,
I love you.
I love you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, mighty God.
Dada Eva naye akasema,
And Sister Eva also said, I love you too.
I love you too. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, mighty God.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tuko hapa.
That's the reason why we are here.
Sasa jambo hili aliyelianzilisha
Now this thing, the person who started it, it's God himself.
ni Mungu pekee yake. Maana maneno ya Mungu yanasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana
Because the word of God says in the book of 1 John
3 mstari wake wa kwanza,
3:1,
tazama ni pendo
look, it's a love, which kind of love that the Lord has loved us, so that we may be called his children.
la namna gani alilotupenda Mungu ili tuitwe wana wake. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yaani Mungu ni upendo.
God is love.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndio fondateur.
He is the founder of the love.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndio mwanzilishi
He is the beginning of
wa upendo.
love.
Ndio maana Kristo alipokuja alisema nini?
That's why when Christ came, what did he say?
Mpendane ninyi kwa ninyi, na hivyo watu watajua, mataifa watajua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu.
Love one another. That's where people will know. The nations will know that you are my disciples.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni upendo tofauti.
The love of God for the humankind, it's a totally different kind of love.
Ni upendo ambao uko na level ya juu.
It's a love that has a top level, high level.
Unashinda huu upendo ambao umetukusanyisha hapa, maana ni upendo wa agape.
It's unlike this kind of love that we have, that has gathered here together. Because it's a love of agape.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kufikia upendo wa Mungu,
There is not any person that can reach the love of God.
ni mpaka Mungu tu.
It's only God himself.
Yeye upendo wake unatoka kwake unakuja kwako.
His love comes from him and through to you.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa tuangalie neno la Mungu
Let us see the word of God.
au tuchambue neno upendo.
Or let us check the word love.
Upendo ni nini?
What is love?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Definition ya upendo.
What's the definition of love?
What is love?
What is love? Nini upendo?
Wewe unajua maana ya upendo ni nini?
You know the meaning of love.
Nani atanisaidia kujua definition ya upendo?
Who can help me? Who can help me the meaning of love? Who can help me to tell me the meaning of love?
Tunapendana, nampenda.
We love one another. I love you.
Nampenda yule mama bwana.
I love that mother.
Yule mama nampenda kweli.
That mother, I love her so much.
Nini maana ya upendo?
What's the meaning of love?
Nakupendaka mama yangu.
I love my mother.
Penda sana mke wangu.
I love my wife a lot.
Dadia ila. Kristo alipokuja alisema nini?
That's why when Christ came, what did he say?
Mpendane ninyi kwa ninyi, na hivyo watu watajua, mataifa watajua ya kuwa
Love one another. That's where people will know. The nations will know
That you are my disciples.
ni wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni upendo tofauti.
The love of God for the humankind, it's a totally different kind of love.
Ni upendo ambao uko na level ya juu.
It's a love that has a top level, high level.
Unashinda huu upendo ambao umetukusanyisha hapa.
It's unlike this kind of love that we have, that has gathered here together.
Maana ni upendo wa agape.
Because it's a love of agape.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kufikia upendo wa Mungu.
There is no any person that can reach the love of God.
Ni mpaka Mungu tu.
It's only God Himself.
Yeye upendo wake unatoka kwake unakuja kwako.
His love comes from Him and through to you.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa tuangalie neno la Mungu
Let us see the word of God.
au tuchambue neno upendo.
Or let us check the word love.
Upendo ni nini?
What is love?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Definition ya upendo.
What's the definition of love?
What is love?
What is love? Nini upendo?
Wewe unajua maana ya upendo ni nini?
You know the meaning of love.
Nani atanisaidia kujua definition ya upendo?
Who can help me? Who can help me the meaning of love? Who can help me to tell me the meaning of love?
Tunapendana, nampenda.
We love one another. I love you.
Nampenda ule mama.
I love that mother.
Ule mama nampenda kweli.
That mother, I love her so much.
Nini maana ya upendo?
What's the meaning of love?
Nakupendaka mama yangu.
I love my mother.
Penda sana mke wangu.
I love my wife a lot.
Daddy, I love you so much.
Daddy, nakupenda sana.
What is this love? What the meaning of love?
Nini maana ya upendo huu?
Kurupuka tu nakupenda.
You just speaking and I love you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Mtuambie na mtu mmoja mwenye alienda ku university ya Kiswahili.
Tell us one person among us, among the believers. A person that went into the University of Swahili can tell us the meaning of love.
Atuambie maana ya upendo.
He can tell us the meaning of love. University of Swahili, there in Tanzania. Thank you. Welcome, young man.
Hallelujah. Mupe microphone shujaa. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Acha tujibie swali
Let us answer this question that we've been asked.
yenye tunaulizwa. Upendo ni kukubali kujitoa,
The love is to accept giving yourself.
ni kukubali kujinyima,
It's to accept to deny yourself.
ni kukubali kukufa
It's to accept to die
juu ya mtu unayempenda.
for the sake of another person that you love.
Amen.
Amen.
Amen. Mpatie interpreter. Mpigie Bwana kidogo mkono.
Clap for the young man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, class.
Hiyo anaitoa kabisa ndani ya moyo.
That has given it up inside his heart.
Haleluya.
Amen.
Ni kujitoa, kujinyima, yaani unataka hata kufa kwa ajili ya mwenzako.
Is to give out yourself, to deny yourself, or you die for somebody that you love, for the sake of your beloved.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza lala hapa.
We can sleep here.
Upendo.
Love.
Kuna cheza na upendo wewe.
You play with love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Upendo ni clay, yani hii ni ufunguo wa mambo yote.
Love is the key of everything.
Kama hakuna upendo dunia haiishi, hai exist.
If there's no love, there will be no any kind of world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tusome Biblia tuambie definition ya upendo.
Let us read so that the Bible can tell us the meaning of love.
Wagalatia sura zake
Galatians
5:22.
5:22. Galatians, love, love, love. 5:22.
22.
Verses.
Ndio definition hii.
Galatians 5:22.
Soma.
Read.
Hakuna viano, nasoma.
There's no young man here. Galatians 5:22.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bless you.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Basi hapo. Amen.
It says,
Lakini tunda la Roho ni upendo.
the fruit of love. The fruit of love. Of the Spirit, sorry. The fruit of Spirit is love.
Lakini tunda la Roho
The fruit of Spirit is love.
ni upendo. Moja kwa moja maana ya upendo
Directly, the meaning of love, it's
ni tunda la Roho.
Of heart. It's a fruit of spirit, sorry.
Bwana Yesu asifiwe.
Excuse me for that.
Baba, Kiingereza Bwana Yesu asifiwe.
No. It's a fruit of spirit.
Haleluya.
Amen, amen.
Tunda la Roho ni upendo.
The fruit of spirit is love.
Ni kitu ambacho kinawiva ndani ya mtu, alafu kinachomoka, alafu kila mtu anakiona.
It's something that is very inside you. And then it comes out. Then everybody sees it.
Ni tunda la Roho.
It's a fruit of spirit.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiki kitu kinapowiva ndani ya mtu, yani mtu anayekupenda, tunda la Roho ambalo ni upendo linapowivya ndani yake kisha likachemka, yani utaona tu.
So this is when it comes pure, the person that loves you, the fruit of spirit, the one that is love, when it depends on comes pure inside, then it will boil inside. That's where you will see it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Ni tunda la kwanza
It's a very first fruit
ambalo linapresente matunda zote za Roho.
that represents all the kind of fruits.
Upendo.
Love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sasa upendo huu ndio ambao umetuleta leo hapa.
Therefore, this love, that is what brought us here.
Ndugu Alexi na dada Eva, kama leo wamekubaliana kutukusanyisha leo, ni kwa sababu ya tunda la Roho ambalo limewivya ndani yao.
Our beloved Alex and our sister Eva, if today they accepted one another, together here together, it's because of the fruit of the Spirit that it's getting pure into their heart.
Hadi leo wameamua kutukusanyisha leo ili kuishi maisha yao ya ndoa.
Until today they decided together to bring us together here so that they can live their own life of marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, kwenye mlikutanaka hatukukwaka iko.
My friend, wherever that you meet together, we weren't there.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mkaamua peke yenu, mkapendana, mkasema mu experience ya miaka hii
And you decided on your own, and you love it yourself, and you said, in all this experience of these years, or these months that you have been boyfriend and girlfriend,
au miezi hii ya uchumba, ninaona nitakuishi na wewe, na utakuwa mke mwema kwangu, na utakuwa mume mwema kwangu.
I have seen that I will stay with you, I will live with you, and you will be a good wife to me, and you will be a good husband to me.
Sasa kesho tusikuje kusikia
So tomorrow, we shouldn't be hearing,
eti tulichaguaka mubaya.
oh, we have chosen so bad.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Now, praise the Lord.
Hivi ndio wenye kanisa Neno la Uzima tutaka.
This is what the church Living Word we don't look for.
Haleluya.
Amen.
Vijana ni wa mingi sana.
Young men are a lot in the church.
Badada ni wa mingi sana.
The sisters are a lot in the church.
Bamunene,
The chubby one, not chubby ones, or slender, the tall ones, with the great body, and with those.
bamwembamba, barefu, bamili na wenye habana mwili. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ulichagua.
You have chosen.
Kama nikukataza kuchagua wa munene.
Or did they deny you to choose the greater one or the first one?
Sasa usianze ona mama wanapita wa mwili, unaanza
Or you can see the mother with the big, big body, and you start checking.
kugonga, uko unatembeza gari unagonga watu.
And you driving and you bump onto the people.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nani alikufanyia shwa?
Who chose for you? Alone, himself. Thank you.
Basingo muko eko.
The singles, are you there?
Tafuta muda wa kuchagua bien.
Take your time to choose very well.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Omba Mungu akusaidie kuchagua
Pray to the Lord to help you to choose your good woman.
fuvu lako. Mwanamke mwenye atakufaa,
The woman that will be good for you.
ambaye haitakufanya kutamani mwingine.
The one that won't make you to desire other women.
Bwana Yesu asifiwe. Usikurupuki ndoa, maana ni ndoa ya milele.
Do not just wake up and choose. Because it's a marriage of forever.
Haleluya. Unaanza angalia wanapita,
You start checking out there, they're passing and so, oh, I was very fast to marry.
nilienda haraka kabisa. Nani alikudanganya?
Who lied to you?
Uishaingia, hakuna kutoka.
You're already in it. There's no way out.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus help us.
Tunda la Roho ni upendo.
The fruit of Spirit is love.
Sasa huu upendo ni nini?
Now, what is this love?
Tuuchambuaje sasa?
How are we going to bring a meaning of this love?
Mtu anayekupenda awe namna gani?
A person that you love, how can it be?
Kuna kwa kutana mtu alioa,
You see a person get married,
makristo zinaingia,
there's lacking of money in it.
mama anaanza kubadilika,
Now things start changing.
upendo unapoa,
Love goes cease.
maturu za kwenda kwao zinaanza.
Up and downs of going back to their house started.
Hewa wewe
Si mchungaji alisemaka utavumilia wakati wa maskini na tabu.
I say, the shepherd said that you will humble yourself and submit yourself to me until the end of the days.
Bwana Yesu tusaidie.
May Jesus help us.
Inakuwa na up and down, up and down.
Now it's becoming up and down to your parents' house.
Tulia.
Remain at home.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Katika maisha ya ndoa
In the life of marriage,
kuko vipindi vya ukame wa upendo.
there is a time of a lackness of love.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna wakati wa ukame wa upendo.
There is time of lackness of love.
Kuna vipindi mbalimbali vinapita.
There's a different kind of a moment that comes.
Utamsikia mwenzako kama hafai,
You will see your beloved that it's like that is not worthy to you.
lakini kumbuka ya kuwa ni kipindi.
But remember that it's time.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen. It's a season.
Sasa wanawake ambao wamefunzwa
The woman that has been taught,
huwa hawabadiliki kwa kadiri vipindi vinavyopita kwa maisha.
they don't change at all. As the season goes by.
Maana kuna vipindi vya furaha ndani ya ndoa na kuna ukame wa furaha.
Because the season of happiness in the marriage, and there's a lackness of happiness, and there's time of progress, and there's a time of lackness of progress in the life.
Kuna wakati wa mafanikio na kuna wakati wa upungufu wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati huo mtu ambaye alifunzwa, mwanamke wa kujenga,
So in that time, a person that will be taught very well, a woman to build their own home, she doesn't change on that kind of season.
huwa habadiliki kwa kadiri ya kipindi kinavyomjia.
When the season comes, she just protects of obedience.
Huwa anachunga hali yake, umilivu, maana anajua ni kipindi na hiki nacho kitapita.
Because she knows that it's time, it's season, and this will pass.
Hata wakati wa furaha anaweza kufurahi, lakini anajua na hii furaha
Even in the time, in the season of the happiness, she can be joyful. And you know, in this joy, it's not going to stay forever.
haitadumu, na wakati furaha itakoma, wakati wa magumu ukifika
And there's time when the joy will cease. And when the time of hard time will come, it will also pass.
itapita vile vile. Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus help us.
Kwa hiyo upendo,
Therefore, the love,
tusome
let us read
Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians
sura zake 13
13,
4 hadi 8.
4 up to 8.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili haishatoka
Evangelist Akil, is he out already?
zote.
Is he out?
Alikuwa na Biblia ya mzuri ya Kiswahili.
He had a very good Bible of Swahili there.
Soma hapo.
Read it, young man.
Tunasoma: upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
It says,
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Amen.
in the name of the Lord, love is patience, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is proud, it is not proud. It does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no records of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Love never fails. But where there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will be stilled. Where there is knowledge, it will pass away. Amen.
Amen. Bwana Yesu wasifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Unasikia upendo huko?
Do you hear the love where it is?
Haleluya.
Amen.
Hapa njo wanaenda wanadetaye sasa.
This is where they bring in the details of love.
Mtu mwenye yuko nasema anakupenda.
A person that is telling you that I love you.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa mtu gani?
How is he going to be?
Ana neno la kwanza kuvumilia yote.
The very first word is patience.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno uvumilivu ndani ya ndoa
The word patience in love, in the marriage,
ni neno ambalo linajenga maisha ya ndoa.
it's words that build the life of marriage.
Maana kuingia kwenye ndoa
Because of entering in a marriage,
haiko eti utakutana mambo yote ni easy, rahisi.
it's not that you're going to see everything is easy.
Lazima ukutanane na mambo ambayo
You have to find things that you never prepare yourself for it.
haukukuwaka unatarajia. Unayaona yanaibuka
You see them comes out into your husband, and you see them coming out into your wife.
ndani ya mume wako. Unayaona yanaibuka ndani ya mke wako. Unampenda?
Do you love her or you love him?
Ndiyo.
Yes, I do.
Utavumilia.
You will be patient.
Haleluya.
Amen.
Utamfadhili.
You will be patient on all.
Lazima uwe na adabu kwake.
You have to respect, obey him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana upendo haukosi kuwa na adabu.
Because love does not boast.
Mama, unaenda mnyumba yako uwe na adabu.
My sister, you go into your house, you must respect your husband.
Bwana Yesu asifiwe. Maana njoo amri kubwa ambayo inasimamisha ndoa,
Because that's a great, great commandment that is making the marriage to stand.
kutii mwanamke atii.
To obey a woman that to obey, an obedient woman.
Usitoke hapa, usitoke hapa.
If they tell you do not come out from there, you mustn't come out of it.
Mimi nasema usitoke hapa.
Do not come out from there, you shouldn't.
Na usitoke.
And you shouldn't.
Tii sauti ya mume wako.
Obey the voice of your husband.
Acha uguruguru. Bwana Yesu atusaidie sana.
Stop this kind of.
Bwana anakuambia usiende.
Husband told you that you shouldn't.
Ye kutoka wasimtanie una we
For him to go out and say, don't play with me. It's truly.
utavimba machafu.
You are going to press your cheeks.
Unafikiri kila maprobleme tunazipataka basi.
Do you think all the problems we do get?
Takutandika kichwa unasikilizia huko.
I will hit you with your head and you will sleep over there.
Usilete vurugu.
Do not play with me.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hauna adabu, kijana atakunyorosha.
You don't have a respect. The young man will make you straight.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus help us.
Injili yenyewe hii.
That is how it is.
Ndio injili. Pana kuleta mgorogoro mnyumba wewe.
Don't bring a kind of disobedience into the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, mighty God.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukitii tu mume wako, thubutu siku gani atakunyoshea mkono?
If you obey your husband, since when he's going to lift up his hands to you, he's going to love you a lot.
Kwanza atakupenda sana. Sasa mko naonea eti ni pastere, sijui mtu gani, kiburi nitakutandika.
You are now you try to play that everybody is a pastor. And they say, I will hit you.
Pumbavu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kamata adabu yako.
And take your respect and submit yourself to your husband.
Heshimu mume wako. Acha buguruguru yako.
Stop this kind of playing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unapotii mume wako, amri yake inakuya,
When you obey your husband, his commandment come.
atakupenda sana.
He will love you a lot.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kile kinasumbuaka mwanaume
There's nothing that distracts a man if a woman to disobey him.
kama mwanamke kumdharau. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Ile pepo iwatoke ndani.
That demon must come out in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jesus' name of Nazareth.
Tumalizie kabisa itoke.
It should come out.
Haleluya.
Amen.
Iko mbaya.
It's very wrong.
Hata kama unatoka mkifungo ya 5 jours, unakuya tu unakutana mama anavimba.
Even if you come out from the 5 days fasting and you come in and you find your wife is angry.
Karibu hakuna. Biko aye toka pale.
And you say, how is it?
Takutandika.
I will hit you.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Baraka zote za kumilima zinaisha.
All the blessing of the mountain is gone to waste.
Nini kiburi?
What is it? Proudness.
Adabu hakuna.
Go away.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus help us.
Haleluya.
Amen.
Tii.
Obey or submit.
Vumilia.
Submit yourself.
Sikosi kuwa na adabu.
Endure everything.
Upendo huvumilia yote.
The love endure all
Huamini yote. Huamini yote.
believes all.
Hutumaini yote.
Believes it. Hopes all.
Hustahimili yote.
Delights in everything.
Upendo haupungui neno lolote.
Love doesn't, it's not self-seeking. It doesn't lack anything on it.
Yaani kama unampenda mtu,
If you love someone with all his kind of problems, you will live with him.
na madhaifu yake yote, utaishi naye, hakuna exception.
There is no any exceptional.
Ndio maana ujifunze kuoa mtu mwanakupenda.
That's why you should teach yourself to marry somebody that loves you.
Usioe mtu mwanapenda,
Don't marry a person that you love.
oa mtu mwanakupenda.
Marry a person that loves you.
Unanielewa?
Do you understand me there?
Wewe wika dada kaisha anguka tunakupenda, mwembo hakupendi.
Now for you just a young lady say, she just falling and say, I love you. No, that young lady doesn't love you. You are going to distract yourself in that house.
Utahangaika mwele nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini jifunze, huyu kaka ananipenda.
But learn yourself is this man loves me.
Ukiona anakupenda,
If you see that he loves you, marry him.
olewa naye. Ukiona huyu dada anakupenda,
If you see that young lady loves you, marry her.
muoe. Juu mtapitaka misukosuko,
Because you're going through so much trouble, and your marriage will stand firm.
ndoa yenu itastawi. Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus help us.
Ya muda unakimbia.
Time is going.
Tusome huyu huyu tumalizie hapa.
Let us finish here in the book of
Huyu huyu wa Korinto wa kwanza 7:10 hadi 11.
1 Corinthians. 1 Corinthians 7, 7, 10 up to 11.
Yeah, English reader read.
It says, in the name of the Lord, to the married, I give this command. Not I, but the Lord. A wife must not separate from her husband. But if she does, she must remain unmarried, or else be reconciled to her husband. And a husband must not divorce his wife.
Amen. Hivyo hivyo mwisho kwa Kiswahili.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni neno la kumalizia.
That's a word of finishing or closing.
Ni ya kuwa tunapounga ndoa hapa, ni ya kuwa iwe ndoa ya milele.
That if we join the marriage here, that it should be a forever and ever marriage.
Hakuna vya kuachana.
There is no way of going back.
Mmependana, upendo wa umilele.
You love one another. Your love should endure forever.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, wala si mimi bali ni Bwana anasema.
The Apostle Paul says, it's not me, but it's the Lord himself that says.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na wasii kabisa,
I plead with you.
ninawasihi ninyi ambao mmekwisha kuoana, wala si mimi bali ni Bwana.
I plead with you that you are married already. But it's not me, but it's Lord.
Mwanamke asimwache mkewe, mume wake.
A wife must not separate from her husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikiwa mtaachana,
But if he does,
huyu anaenda huku na huyu anaenda huku, huyu asiowake na huyu asiolewake,
this one goes there, and that one goes there. This one shouldn't get married, and this one shouldn't get married too.
tubakie wasingo mpaka siku utakufa.
You should remain single forever.
Kifo tu
Death only should separate you.
kiwatenganishe. Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
God bless you. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus our Lord.
Ndiyo tunakwenda kwa kipindi
We get to the other moment
cha kutaka kubarikia ndoa hii.
to bless or join this marriage together.
Tutamusimamisha mchungaji Wele
We're going to lift up a shepherd Wale
kuomba kwa ajili ya kipindi hiki. Karibu.
to pray for this moment. You're welcome.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, twashukuru, twasema ni asante kwa baraka kubwa ambazo umetubariki mchana wa leo. Twashukuru kwa kazi ambazo umetuwezesha kuzitenda Bwana, na yale yanayosalia twakabidhi mikononi mwako. Kipindi hiki Bwana ambacho tunaenda kuingia ndani, turuhusu uweza wa Roho Mtakatifu kuweza kuongoza.
Muongoze ewe Baba mtumishi wako anayeongoza kipindi hiki. Roho Mtakatifu ndiye aongoze katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila nguvu za giza, kila mamlaka ya anga katika jina la Yesu Kristo. Neema yako itawale, uweza wako Bwana uweze kumiliki vyote. Kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo tushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaomba ndoa wasimame.
We'll ask the married couple to stand.
Afika kipindi cha kuweza kuiunga ndoa hii, na hapa hakuna tena kukuuliza,
There's no time of asking you,
je, tuunge ndoa hii au hapana?
should we join this marriage? Yes or no?
Miaka yote wako na wewe,
All these years you were together.
baraza la kanisa liko hapa.
The council of the church is here.
Kama kulikuwa jambo la wewe kusema
If there was something that you had to say
kwa ajili ya dada Eva,
for on behalf of Sister Eva
kwa ajili ya Alex mtumishi Matongo,
or against Tumish Matonga,
ungekuja kutuona mapema.
you could have come and see us early now.
Leo ni siku ya furaha
Today is a joyous day In to join them together.
kuwaunga pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo malalamiko yako ubakie nayo huko.
Therefore, your cry, you must keep it there with you.
Tunaomba utaratibu
You want the quietness and peace
kwa mkutano
in the whole congregation,
ili mambo haya yaweze kupitika kwa amani na katika pendo la Kristo.
so that everything should pass in peace and love.
Tunamuomba mume kumfunua
We ask the husband to open the veil to the wife,
mke ili tuweze kujua ni akina nani
so that we may know which kind of couple is this, that we may join them.
ambao tunawaunga. Njoo kigeregere hiyo ya njala hiyo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wanyere wabashimbi wako hapa.
The Shimbis are here.
Njoo wanajuaga vigeregere. Piga kigeregere.
They are the one that know how to scream. Scream in Jesus' name.
Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, mighty God.
Ndiyo tutakwenda
Yes, we're going to
kuwaapisha kwa neno la Mungu.
swear them in the name, in the word of God.
Tutayazungumza haya yote.
We're going to speak all these.
Neno ambalo mtakalolisema
The only words that you're going to speak or going to say,
ni ndiyo nitafanya hivi,
it's yes, I'll do.
I'll do so.
Yes, I'll do so.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mtajibu tu kwa mwisho, ndiyo nitafanya hivyo.
You're going to answer in the end that yes, I'll do so, or just that.
Tunaanza na mwanaume au ndugu Alex mtumishi Matongo.
We start with the husband, a man, Alex Mtumishi Matongo.
Ndugu Alex mtumishi Matongo, je, umekubali kumuoa mwanamke huyu awe mke wa ndoa yako, mkae pamoja kwa uaminifu kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu? Utampenda na kumlinda, utamuheshimu na kumvumilia katika magonjwa, taabu au raha, vita, shida na kuepukana na wengine wote, na kuishi naye Peke yake siku zote mtakazoishi hapa duniani?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Hey, amen, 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 amen. Yes, yeah. Vigelegele. Bless you.
Tunakwenda kwa ngambo ya dada Eva Anifa.
We go to your sister Eva Anifa.
Tutasema haya yote
We're going to say all these.
na kwa mwisho mtaitikia ndiyo, nitafanya hivyo.
And in the end, you're going to answer, yes, I will do just that.
Dada Anifa Eva, je, umekubali kuolewa na kuishi na mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu? Utampenda na kumtii, utamvumilia katika magonjwa au uzima, na kuepukana na wengine wote, tena kukaa naye peke yake kwa uaminifu siku zote za maisha yako mtakazoishi ninyi wawili?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunakwenda na stage nyingine. Tutayazungumza haya na mtakuwa mnakuja nyuma yetu, maana haya lazima muyatamke kwa vinywa vyenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na mtumishi Matongo. Nitasema na unakuja nyuma yangu. Mimi mtumishi Matongo
Mimi mtumishi Matongo
nimekubali mbele ya kanisa
nimekubali mbele ya kanisa
nzima kuwa kukuchukua wewe
nzima kukuchukua wewe
Anifa Eva
Anifa Eva
niliyekuchagua
niliyekuchagua
kuwa mke wangu
kuwa mke wangu
wa siku zote tangu leo.
wa siku zote tangu leo.
Nitakupenda
Nitakupenda
na kukuvumilia
na kukuvumilia
katika hali njema au mbaya,
katika hali njema au mbaya,
umaskini au utajiri,
umasikini au utajiri,
katika raha na taabu.
katika raha na taabu.
Ni kifo tu kitatutenganisha.
Ni kifo tu kitatutenganisha.
Amen.
Amen. Bless you.
Tunamgeukia dada Anifa Eva. Tutasema vile vile na mnakuja nyuma yetu kuyakamilisha maneno haya. Mimi Anifa Eva
Mimi Anifa Eva
na kupokea mbele ya mashahidi hawa
nakupokea mbele ya mashahidi hawa,
wewe mtumishi Matongo
wewe mtumishi Matongo
niliyekuchagua kuwa mume wangu
niliyekuchagua kuwa mume wangu
kwa siku zote tangu leo.
kwa siku zote tangu leo.
Nitakutii na kukuvumilia katika hali ya umaskini
Nitakutii na kukuvumilia katika hali ya umaskini
ama utajiri, na katika magonjwa
ama utajiri, na katika magonjwa
au uzima, katika raha na taabu
au uzima, katika raha na taabu au vita.
au vita. Ni kifo tu kitatutenganisha.
Ni kifo tu kitatutenganisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiyo tunaalika pete ziletwe.
We invite the rings to be brought forward. The teacher to come and pray for the rings.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunarudisha sifa, heshima kwa siku njema kama na hii ambao umeiandaa rasmi kwa vijana kuweza kufunga pingu za maisha. Tunayo pete mikononi mwetu ambayo ni alama ya upendo ambao hautakoma. Mikononi mwako tunaileta Bwana, ili uweze kudumisha upendo wa hawa wawili ambao wameamua leo kadiri na neno lako ambalo umeunganisha ndoa na kusema ya kwamba ndoa ni kitu kitakatifu. Ndoa ni muungano wa watu wawili wasiokuwa parfait na wanakwenda kupiganisha sasa kutafuta utakatifu mbele zako ili watangaze habari njema yako Kristo hadi wakati watafikia ndoa rasmi ambayo umeandaa kwa wakati wa ufalme wako. Wabariki Bwana kwa muungano huu ambao wanakwenda kuanza. Acha udumishe upendo ambao wewe unaunganisha mioyo miwili kunia mamoja, kuweza kuwa pamoja katika kusudi moja na lengo moja, hata waendelee kwa maisha haya na siku moja warithi uzima wa milele. Asante sababu utakuwa nao kwa safari hii wanakwenda kuianza hadi mwisho, kwa jina la Yesu, amen.
Ndiyo, utampatia ndugu Matongo pete ya mke wake
You give the ring to
ili aweze kuwa nayo tayari.
the wife's ring to the husband and the husband ring to the wife, so they can have it together ready.
Kwa hiyo utainua mkono wa mkeo na utayasema maneno haya ambayo tunayatamka, unakuja nyuma yetu. Pete hii nimekuvika.
Pete hii nimekuvika.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mkono kitanga kikuangalie. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pete hii nimekuvika
Pete hii nimekuvika
ili iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yetu,
ili iwe muhuri kwa ahadi yetu,
kuwa tutapendana
kuwa tutapendana
bila kukoma. Tunakwenda kwa Mama Anifa.
Mother Anifa,
Utainua mkono wa mmeo na unaweka pete hii kwenye kidole na unayasema maneno haya tunayoyasema.
lift up your husband in your hands and put the ring on his hand.
Pete hii ninakuvika
Pete hii ninakuvika
ili iwe muhuri kwa ahadi yetu,
ili iwe muhuri kwa ahadi zetu,
kuwa tutapendana.
Amen, amen.
Pete hizi ziwe ukumbusho na alama ya upendo wenu tangu leo Hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, mighty God.
Tunakuja na neno la kukamilisha ndoa hii. Kwa kuwa ndugu Alex Mtumishi Matongo pamoja na dada Anifa Eva wamekubaliana pamoja machoni pa Mungu na mashahidi hawa, na wameahidiana upendo wao usioisha nawe na wa uaminifu kwa kila mmoja. Mimi mchungaji ninatamka na kutangaza waziwazi kuwa tangu leo hawa ni mume na mke, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo waliounganishwa na Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ndoa watakuja hapa mbele
Therefore, the married couple will come forward to the altar
ili waweze kupokea baraka za wazee.
so that they can receive the blessing from the elders.
Kameza kasogee kidogo huku,
The table can be pushed backward a bit. Singers, singers,
naleta chorus kidogo kule.
bring a little short chorus from the singers, please.
Hakuna waimbaji.
There is no waimbaji.
Ameamua, nani apinge?
Tashikana mikono, tunaalika wazee kusimama ili kuleta
Bwana amesema ndio, nani apinge? Bwana.
tuombe.
Baba Mungu wa mbinguni, katika uweza wa jina la Yesu
Katika jina la Yesu Kristo,
Mtakatifu Mungu mwenye nguvu,
Kristo, wewe ni pendo ambaye Bwana uko mwaminifu kwetu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo,
Tunaleta wana wako mikononi mwako, wewe ambaye umeona siku ya leo Bwana, tarikhi hii ya leo, waunge pamoja Pendo Matongo.
naileta ndoa hii ya mtumishi Matongo mbele zako. Neema hii umeileta kwake ya kuwa siku ya leo watakwenda kuunganishwa pamoja na huyu mama Eva ili wawe mume na mke wako maisha yao ya kiroho.
Bwana amekuwa hapa na dada Eva amekuwa hapa, unawaona na watambua, tunawaleta kwako katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu uchukue Matongo mikononi mwako na kumjalia neema mtumishi, umwangazie nuru yako katika kipindi hiki ambapo nakwenda kuwaunga pamoja na dada Eva, na tamka baraka na nguvu ya mbingu na neema ya Kristo iwe juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
Tunawaleta mikononi mwako Mungu. Bwana, ndoa hii uitunze, uifunike kwa damu yako, wasaidie kuangaza amani pamoja na wewe, nguvu zako zitembee pamoja nao, amani yako iwatawale, upendo wako uishi katika ndoa yao, wasaidie uaminifu, waishi maisha ya kuaminiana, wapendane katika upendo usiokuwa na
Ulichokiunganisha Bwana, mwanadamu asikitenganishe tangu sasa na hata milele. Bwana, nawaleta kwako wana wako, washike mkono, waunge pamoja kwa furaha ya wokovu.
waishi furaha katika ndoa yao, wabariki watoto wa kiume na wa kike, wasaidie baraka zote, wala wasipungukiwe na jambo lolote.
Mwanga wako Mungu, acha uwazukie katika siku ya leo wanapotoka mahali hapa, acha nuru ya Kristo itembee na maisha yao. Ninawabariki wazae baba, wazae mama, wazae watoto kama vile mchanga wa bahari.
Wabariki katika maisha yao, hata waweze kuhudumia malengo kiwanja kwa jina la Yesu.
Maisha yao ibarikiwe na wewe, kila chochote wanagusa ninakitamka baraka na furaha ya wokovu iwe pamoja na wao, waombe pamoja, walie pamoja, waishi umoja wa Kristo katika ndoa yao kwa jina la Yesu.
Kazi za adui ziwe ubatili kwa jina la Yesu. Neema yako iwafunike, damu yako iwafunike, amani yako Mungu iwatawale kwa jina la Yesu.
Nampinga yule adui anayeweza kujiinua juu ya ndoa hii, ninasimamisha, ninatamka kibambasi cha juu, damu ya Yesu iwafunike Bwana, watokapo waingiapo, neema yako iwe juu yao, upendo wako uwafunike kwa jina la Yesu.
Kila kusudi la adui na liwe ubatili kwa jina la Yesu. Bwana simama, uwafunike hata waone wokovu wako. Ndoa yao ina amani. Tunaifunga ndoa hii kwa neno lako, wala isitajwe siku ya kuachana kwao kwa jina la Yesu Kristo.
Ninawaleta kwako, wakumbatie Baba, wasaidie na kuwainua kiroho hata kimwili.
Waishi amani yako hata kifo kiwatenganishe. Baraka zako Mungu zifuatane pamoja nao, uwalinde na
Acha mkono wako utende mema juu ya
Kwa jina la Yesu, baraka zote Bwana tunazitaja kwa maisha yao na furaha ya ndoa waishi kwa jina la Yesu.
Watokapo, waingiapo, acha waone pendo lako, acha waone furaha ya ndoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza ushindi, ninatangaza neema yako na mwanga wako Mungu uwazukie siku zote.
Wape watoto wengi, maana ni matunda katika ndoa. Bwana wasaidie zawadi za watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu.
Acha uwalinde, acha uwachunge na uwapiganie vita. Nuru yako iwe juu yao katika mambo yote.
Asante Yesu kwa sababu tunawaacha mikononi mwako, utaitunza ndoa hii, utailinda ndoa hii, na adui anayesambaratisha ndoa tunawaacha mikononi mwako.
Acha walisifu jina lako, acha waseme amina, Baba uko mwaminifu. O Yesu Kristo, usiwapitie Bwana, usiwaachilie, acha wainue watokapo waingiapo.
Bwana uwatunze, uwalinde, uwalishe hata waishi amani.
Baraka yako Mungu na wema wako uwe juu yao.
Asante Yesu sababu utakuwa upande wao na utaendelea kuwasaidia, kuwalinda na kuwabariki baraka zote za kiroho na za kimwili katika Kristo Yesu Bwana.
Natangaza amani yako juu ya ndoa yao, natangaza pendo lako juu ya ndoa yao tangu sasa Bwana na hata milele. Acha wakusifu na wakubariki Bwana kwa matendo makubwa ambao unakwenda kuwatendea.
Tunawaacha mikononi mwako kiamini ya kuwa utakwenda kuwa upande wao katika mambo yote, jina la Yesu.
Tunawaacha kwako, uwe Mungu pamoja.
The husband come forward and sign
Saini vyeti vya kanisa.
the certificate of the church.
Utasaini mahali ambapo jina lako liko,
You sign in the place where your name is.
na mke vile vile atafika kusaini
And the wife also will come and sign
mahali ambapo jina lake liko.
next to her name.
Wastahili sifa, wewe ni mwanzo tena mwisho wa mambo yote Baba, wako kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo wa ndoa hii na utakuwa mwisho wao. Pokea sifa Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho,
Tunaalika familia ya ndugu Matongo,
We invite the family of Abdullah Matongo,
mtu mmoja wa familia kama baba mzazi
As a father,
anaweza kufika kusaini.
may come forward and sign on the behalf.
Twakuabudu Bwana,
Welcome. The family member as a parents, the father of Matongo.
Nafikiri mtaandika jina hapa kwa ng'ambo ya mume, husband, andika jina na kuandika sign.
wewe ni Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega.
Tunaalika mtu wa pili wa familia ya dada Eva kufika kusaini.
We invite the second person
Keti cha kanisa.
of Sister Eva to come and sign on the behalf of a family member.
Lord, you are Alpha and Omega. We worship you.
Jina hapa na unasaini.
You are worthy to be praised.
Tunaalika Pastor Derrick Ndwala
We invite Pastor Derek Ndwala
fika kusaini kwa niaba ya kanisa.
to come and sign on behalf of the church.
Wewe wangu ishikalo amesipeto sia utumisa
Ndoa wanaweza kuketi.
The married couple may be seated. Music, please.
Tunawashukuru nyote
We thank each and every one of you
kwa kazi ambayo imekwisha kufanyika.
for the work that has already been done.
Kwa hiyo tunaacha nafasi kwa msimamizi
Therefore, we leave this moment to the moderator to continue with the service.
kuendelesha ibada. Karibu.
You're welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, mighty God.
Asifiwe Yesu kwa huduma yote ambayo amekwisha kuifanya.
May Jesus be glorified for all the service that took place over here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndiyo, ibada yetu inakwenda kufikia mwisho.
Our service is going to be end.
Tutaacha nafasi.
We leave the moment to the shepherd or the announcement.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tutaalika wahusika ambao wanahusika na kwa ajili ya sherehe hii ili tena kuleta mwongozo wa jinsi itakavyotembea baada ya hapo.
We'll invite the person in charge of this marriage so that they can tell us what's going to happen in the after party.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kisha kutoka hapa ukanisa tutakwenda ku garden, hii garden ya West Ridge.
From here, we are going to the garden, in West Street Garden.
Na tukitoka kule soiree itakuwa Lendege ya Civic Center hapa hapa karibu kwa muda wa 18h juste.
From there, the reception will be Serengeti Civic Center at 1800.
Watoto hawakubaliki kabisa.
No children allowed.
Kanisa ya mahali wote wanaalikwa kufika.
The church, the Living Word, are all invited.
Na kwa waalikwa wetu wengine ambao walipata mainvitation kwenye simu, mujitahidi sana muje na simu hizo, maana kwa kuingia kumlango kama huko Mkristo wa hii kanisa tutakuomba invitation, maana ilitumwa kwenye simu.
For other invitees, for those of them that received the invitation on the phone, please make sure you come with your invitation. For you to enter to the door, if you are not a Christian of the church, We'll ask you for invitation.
Tujaribu sana kuheshimu muda na kutembeza vitu kadiri ya mwongozo.
Please let us respect the time and go through.
Mungu atubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tumeona wameleta orodha ya watu walioshiriki ibada hii ya ndoa, kiwemo wa baba 19, wa mama 13, vijana wavulana 17, wasichana 14, watoto 45, sote 125.
Amen. 19 fathers, 30 mothers, and youth 17, female 14, 45 children, all of us 125.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
Kwa hiyo tutahitaji couple kuwa wima na kanisa kuwa wima sote,
Therefore, we'll ask our new wedded couple to stand, and thereafter the church may all stand afterward.
ili tumuombe Mungu kwa kutawanyika. Tunaacha nafasi kwa mchungaji ili kuomba kwa ajili ya kutawanyika.
Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata
Zilizo nilipo.
Na neema yako iwe juu ya kila mmoja. Asante Bwana kwa sababu umeanza nasi na umemaliza pamoja nasi. Neema ya Mungu Baba na pendo la Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu na amani ya Yesu Kristo vitembee na kila mmoja kwa jina la Yesu. Amen.
Hey! Come on! Hey! Hey! Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Hey! Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say, hey! Baba amesema ndio. Oh, ameamua. Hey, hey. Baba amesema ndio. Oh, hey. Let me see you dance. Come on. Hey. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Oh, aliyosema
One, two, three, come on!